Nafasi ya kwanza mfumo wa elimu wa masista Sisters of Mary kufika hapa na kuanza shughuli ya elimu kwa ajili ya wasichana ni nafasi muhimu sana kwa taifa letu na kwa siku nyingi zijazo. Na bahati nzuri, shirika hili la masista hawashughulikii tu wasichana. Tunategemea watakaposonga mbele wakaweka nafasi au maendeleo ya kutosha kwa ajili ya shule hii ya wasichana, wana mpango popote ulimwenguni, baadaye wanafungua ya shule ya wavulana. Kwa hiyo naomba kabisa kwa kuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya shule hii, nisilaumiwe kwamba mimi ni mmoja wale wanaofikiria wasichana na hawajali wavulana. Ni kipaumbele, tunaanza na wasichana, baadaye kadri ya Mwenyezi atakavyopenda tajengwa tena shule kama hii mahali tofauti kwa ajili ya wavulana. Na ndio sababu nimependa tuanze shughuli nzima kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kama mipango hii walionayo hao masista Sisters of Mary ifanikiwe, kwa maana ya kusema wala isimalizikie katika kiwango cha kuhudumia wasichana tu, lakini kwa kadri ya baraka na neema ya Mwenyezi Mungu hata wavulana wahudumiwe, na ili tuwe na jumuiya ambayo ni jumuiya iliyolingana, jumuiya ambayo inajali Watanzania katika jinsia zote mbili. Neema hiyo ndio tunaiomba katika misa hii. Tunawashukuru hawa masista waliopata wazo la kuja kwetu, na kwa namna pekee ningependa kumshukuru Askofu Mkuu Rugambwa, yeye ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu katika nchi ya Saudi Honduras, ambapo hao masista aliona wanavyoendesha shule hizi, akafurahia na akapenda yeye kama Mtanzania kwa Afrika, Tanzania ipate nafasi ya kwanza kwa shule kama hizi. Na sisi tunawashukuru sana, tutaendelea kuombea na kufanya kila lililo katika uwezo wetu mfanikishe mpango huu ambao sisi tunauona ni mpango wa Mwenyezi Mungu na ni mpango wa manufaa, sio kwa dini moja au madhehebu moja ya dini. Wasichana watakapokuja mahali hapa au wataulizwa, wewe ni Mkatoliki? Ukisema hapana, wanasema nenda. Hapana, ni kwa wasichana wa Tanzania walio katika hali ya dhiki, Na dhiki hiyo haisemi Wakatoliki wana dhiki pungufu kuliko Waislamu au kuliko madhehebu mengine ya Kikristo, lakini wote tuko katika kapu moja, na hao masista wako tayari kutusaidia wote.